Wana CCM waliojitokeza kuwania nafasi ya ubunge katika Baraza la Uwakilishi walikuwa 786, na jumla ya wana CCM waliojitokeza kuwania nafasi za udiwani katika kata, wodi na viti maalum walikuwa 33,094. Kwa hiyo mtaona kwamba waliojitokeza kwa ajili ya kuwania nafasi mbalimbali kwenye Chama cha Mapinduzi walifika 43,461. CCM oye! CCM oye! Haya ni mafanikio makubwa sana kwa chama chetu. Walioomba vijana ni wengi tu sana, waliomba wafanyakazi, waliomba wakulima, waliomba wafugaji, waliomba wavuvi, waliomba wakina mama, wakina baba, wasomi, walemavu, viongozi wa NGOs, wote wameomba CCM. Na hii inadhihirisha CCM ni chama kinachopendwa sana sana. Hakuna chama kingine ambacho wamejitokeza watu zaidi ya 43,000 kuomba nafasi mbalimbali. Na inawezekana tumevunja rekodi hata katika Afrika kwamba CCM ni chama. Ilitubidi tufanye uchambuzi wa kina kwa sababu unyeti wa nafasi wanazogombea. Kama vyote mnavyojua, nafasi ya ubunge na uwakilishi ni nyeti na muhimu sana. Wabunge na wawakilishi ndio wasemaji wa wananchi, pia wana jukumu la kusimamia serikali. Hivyo basi ilikuwa ni lazima tujiridhishe kuwa tutakapowapitisha watakuwa na uwezo wa kutimiza majukumu hayo. Lakini zaidi ya hapo, kama mnavyofahamu, miongoni mwa wabunge na wawakilishi ndimo atakapopatikana waziri mkuu, na miongoni mwa hao ndimo atakapopatikana makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, lakini pia mawaziri na manaibu mawaziri, lakini pia spika na manaibu spika na wenye viti na kwa serikali zetu zote mbili. Hivyo basi litulazimu tuwajadili kwa kina ili tujiridhishe kuwa wale tutakaowapitisha wana sifa zinazostahili kuwa viongozi na wanafahamu dira ya nchi yetu na pia sera za chama chetu. CCM oye! Nitumie fursa hii kuwashukuru sana Central Committee, kamati kuu, kwa kazi kubwa waliofanya kwa siku mbili, ambayo nina uhakika itakuwa inarahisisha shughuli yetu ya leo. Nitumie pia fursa hii kuwahakikishia ndugu wajumbe wa halmashauri kuu kuwa kamati ya usalama na maadili pamoja na kamati kuu ya halmashauri kuu zimejitahidi kuchambua na kupata wagombea wenye sifa zinazohitajika, ikiwemo kupata wagombea wenye uwezo wa kuongoza, wazalendo, wenye kujitoa kwenye chama, wanaofahamu mahitaji ya wananchi, wenye utayari wa kuwatumikia wananchi na Watanzania wote, na pia wenye kukubalika kwa wananchi. Kama mnavyofahamu, baada ya kufanyika kwa zoezi la kura za maoni pamoja na uchambuzi uliofanyika kwenye ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi ya jimbo hadi kamati kuu, halmashauri kuu ya taifa ya CCM ndiyo imepewa jukumu la mwisho la kufanya uteuzi wa wagombea ubunge na uwakilishi. Na hii ni kwa mujibu wa kifungu namba 102 ibara ndogo ya 12G ya katiba ya CCM